We ni nani kwa sababu tu ya cheo ulichonacho? After all, we sio Mungu, we sio Mungu. Hata kama una mikataba na baba yako shetani ambaye ndo alikutuma, we sio Mungu. Na huyo baba yako mwenyewe shetani yuko chini ya mamlaka fulani, anaweza akafanikisha jambo akiruhusiwa, ila we sio Mungu, wewe sio Mungu, wewe sio tu, sio tunaishi na watu wanajifanya miungu watu humu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanajifanya miungu watu. Ah, hubirini Injili. Hubirini Injili, my dear, Injili. Injili ni kwa sababu ya mageuzi. Injili sio kwa nyumbu fulani ambaye mwenzako anaumia hapo, wewe unakaa tu kimya. Injili sio hiyo. Injili sio hiyo na kujikuta wewe ni kama mtakatifu au mpole. Mimi siongelei siasa. Uongelei siasa, subiri waje wakutegee na wewe ufe. Alafu ndo utajua. Kwa mazingira yoyote yale, nishatoa hata klipu za buriani kwa ndugu zangu. Mi ndugu zangu, hata ndugu zangu nikifa, mi nimekufa kwa sababu ya kimbelembele changu cha kutaka kufanana na maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia. Ishaandikwa hapa, watu waliobeba imani, wengine waliuawa, walikatwa na misumeno. Kwa nini walikatwa na misumeno? Tiini mamlaka. Waliosema tiini mamlaka ndio waliokatwa vichwa. Paulo aliandika tiini mamlaka ndiye ambaye amekatwa kichwa. Tiini mamlaka, tiini mamlaka katika mema, sio katika kila unyumbu na nyie kutukalia juu, kutujambia, mnataka kutunyea na mavi hapo hapo. Hapo mnasema kwamba tiini mamlaka. Tunatii kama mnatuongoza kwenye mambo ya maana, sio umenikalia kichwani, umenikalia unanijambia niendelee tu kutii, unataka kuninyea na mavi niendelee kutii. Ah, hiyo hapana. Mimi naongea bwana, umenijambia inanuka bwana, inanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaa vichekesho na vitu serious, mimi nikwambie inauma. Inauma mimi wokovu sio sina undugu naye, mimi sio Mwakipesile, lakini inauma. Kwa sababu haiwezekani wenye haki wewe ndio watu ambao tu, yani mnaabudu kama mnavuta bangi. Mnaabudu kama mnavuta bangi. Kumwomba Mungu kama mnavuta bangi. Kama mnavuta bangi mpaka mkabembeleze Mbelile na Alamba kwa mkuu wa wilaya. Kweli? Kweli wanaofanya fiesta wanalindwa na polisi. Mnaohubiri injili mpaka mkaombe kibali. Napo mzungusho, kwa nini kanisa haijasajiliwa? Ambaye hajasajili mwenyewe hajasajili kwa malengo yake ya kuwa mnasumbuana. Hamna, hamna bwana, hamna bwana, haiwezekani. Mimi nachosema ni heri tu kwenye hii dunia niondolewe. Sioni maana ya kuishi kwenye hii dunia. Hapo nishaambia sijasaza chochote humu duniani mimi. Mimi sijasaza chochote. Sijasaza chochote. Sijasaza chochote. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sijasaza chochote humu duniani. Tunaokoka ili tuwe sababu ya wokovu kwenye jamii zetu, iwe kwa maneno yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Najua maandiko haya yaliandikwa kwa watu ambao tuko tayari kwa ajili ya lolote ili haki na utu utawale. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Narudia tena, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kana kwamba tunapenda tuondoke duniani, lakini tunapenda haki itawale. Na ikiwa haki itaonekana Bwana hajatokea kututetea, na ikaonekana mmefanikisha mipango na hila mbalimbali mlizotaka zitokee kwenye mili au maisha yetu, basi na damu zetu zitimize maandiko haya ya kwamba kama vile ambavyo Kristo alikufa kwa ajili yetu, basi imetupasa na sisi tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, waache kulia vihoro vya kuupiga mwingi viongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Waache kulia vihoro, kwa sababu ni vitu ambavyo ni uhalisia, ni uhalisia. Hapa tulipo kuna wakati 20,000 ilikuwa bando GB 15, zikashuka zikawa GB 12, 13, 12, zimeshuka sasa hivi 20,000 GB 9. Waziri wa mawasiliano yupo anakaa kimya, Haongei chochote. Kwa vyovyote vile ana fungu la kuupiga mwingi kwenye hizo pesa zetu, kwenye hizo 20,000 20,000 zetu za bando, ana fungu la kuupiga mwingi, na anachotaka kwa sababu ameshatujengea woga, tukae kimya, muendelee kuupiga wingi. Hapana, iwe kwa maneno yetu au iwe kwa mauti yetu, lazima watu hawa Tanzania hii ijulikane, sio watu fulani tu ambao mmejiweka kwenye nafasi fulani au mmepata vyeo na mmepangana kwamba vyeo hivi vitakuwa ni vyeo vya kuupiga mwingi. Ndio ukweli. Kwa sababu mwisho yote mawaziri wote na vyeo ambavyo watu waliwekwa na Magufuli na wale ambao walikuwa wanaupiga mwingi wakati wa Magufuli wakatolewa, baada ya kuingia mama akawarudisha au akawatoa akawaweka wengine. Wafanyakazi ambao Magufuli alifukuza, alisema hewa, alisema ana vyeti feki, baada ya kuingia mama, mimi na huruma na warudisha ili muendelee kuupiga mwingi vizuri. Msemage hela zilikuwa wafanyakazi unaolipa ni wengi, kumbe mmeongeza na wengine hela hewa, ili muupige mwingi uwe mwingi. Sasa upigeni, tunawaacha humu duniani muendelee kuupiga. Upigeni sana huu mwingi, upigeni, upigeni. Lakini sisi hatuko tayari, kwa sababu haiwezekani. Wewe kama ni waziri tayari, wewe kwanza ulichaguliwa ni mbunge, unakuwaje vitu vinabadilika hauongei chochote? Hata ukisema niliongea, uliongea mara ngapi? Kwa sababu watu tunaongea mpaka mambo yabadilike, uelewe. Hata ona nisikilize, uwe rais uwe nani, tutaongea mpaka mambo yabadilike, vinginevyo mtuondoe duniani. Tutaongea mpaka mambo yabadilike, tutaongea mpaka yabadilike, vinginevyo mtuondoe duniani. Soja niliongea, nilisema hizi gharama za vifurushi, hizi tozo tuzifikirie. Mlizifikiria mpaka wapi? Unatokea waziri fulani mahali, kama mnaona hizi tozo zimezidi, basi hamieni Burundi. Pumbavu! Nchi uliumba wewe, uliumba wewe nchi, uliumba wewe nchi, hamieni Burundi. Ulituweka wewe kwenye nchi, ulituzaa wewe kwenye nchi, ulituumba wewe, hamieni Burundi. Wewe umepata madaraka kwa kura za watu, unawaambia wahamie Burundi. Wakishahamia Burundi, nani atakuweka hapo? Wewe hapo umeweka kwa ajili ya tumbo lako, kwa ajili ya watu. Hamieni Burundi basi. Tuhamie Burundi, rekebisha mambo uliyoharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaokoka ili kwa uhai wetu au kwa mauti yetu tuwe sababu ya ukombozi kwa jamii zetu. Simama juu, simama juu, tukamsihi tena Mungu, iwe tutakuwa hai au iwe tutaondoka duniani, damu zetu zibaki kuongea, damu zetu zibaki kuongea, damu zetu zibaki kusema ukombozi, damu zetu zibaki kulia, zibaki zinapiga kelele kwenye viti vyao, kwenye ofisi zao, kwenye hizo pesa ambazo Yuda alizipokea, alidhani zitakuwa sehemu ya kuendelea kuupiga mwingi, lakini alivyozipokea ziligeuka makaa ya mawe. Pesa hizi, pesa vyeo wanavyolinda watu, wanalinda familia zao, wanalinda ukoo wao. Hivi najiuliza sana, unalindaje familia yako kwa kuua watu? Yaani wewe unaua watu ili ubaki kwenye cheo ndo upate hela, zile hela ukalishe familia, ukalishe watoto, zile hela, hela za laana, hela zilizomwaga damu, hela zilizoua watu, cheo ambacho kimeua mtu, wewe unajivuna, unasema ni mimi ndo ambaye nilishikilia ile kesi, ni mimi ndo niliyefanikisha lile. We ni nani? We ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. We ni nani? We ni nani ambaye una uhuru wa kujivuna na kujigamba vyovyote vile? Mimi nasema damu zetu kama si maneno yetu kuleta ukombozi, basi damu zetu zitaleta ukombozi kwa Tanzania na zaidi sana hata kwa Afrika yote. Damu zetu zitaleta ukombozi, kama si kwa maneno tutakayoongea, basi kwa damu zetu zitakazomwagika zitaleta ukombozi ndani ya nchi hii na hata ndani ya Afrika, kwenye bara ambalo watu wema wanauawa kwa kisingizio cha kwamba walikuwa ni madikteta, na ambao wanaupiga mwingi ndo wanapewa vyeti vya uongozi bora, wanapewa vyeti vya uongozi bora. Unaongoza vizuri kwa sababu umeupiga mwingi na umepelekea watu wawe na vihoro, umeweka chakula kiwe bei juu, umeongeza tozo kwenye kila kitu.
Wewe ni kiongozi bora, endelea kutesa hizo nyani zetu. Hizo nyani zinatakiwa ziteseke sana, zipe vihoro, endelea kuzitesa sana. Wewe ni kiongozi bora. Nitasema ndiyo.